Habari gani mwanahabari wangu, wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kupitia akaunti yako hii ya YouTube. Leo tuko hapa kukuletea habari za kimataifa na kitaifa, zile ambazo zimeweza kutokea sehemu mbalimbali duniani. Habari ambazo tumeweza kukusogezea katika YouTube channel yako hii pendwa ni kwamba Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ANTONIO GUTERRES amelaani mashambulizi ya Irani dhidi ya Israeli baada ya kupigwa marufuku na nchi hiyo. Akizungumza na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ANTONIO GUTERRES alisema ni wakati mwafaka kusitisha kile alichokiita mzunguko mbaya wa ghasia za nipe nikupe katika Mashariki ya Kati. Hapo awali, waziri wa mambo ya nje wa Israeli Katz alitangaza kuwa Guterres hana ruhusa ya kuingia nchi hiyo kwa kuwa katibu mkuu anayepinga Israeli na anaunga mkono magaidi. Maoni hayo yalitolewa kujibu Guterres akitoa wito wa kusitisha kwa mapigano, lakini bila kutaja haswa shambulio la Iran. Wakati huo, balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa amelitaja shambulio la makombora la Iran dhidi ya Israel kuwa ni ongezeko kubwa la mivutano katika eneo la Mashariki ya Kati. Linda Thomas Greenfield anasema Baraza la Usalama la umoja huo linapaswa kuchukua hatua haraka sana iwezekanavyo. Taarifa zingine ambazo tumeweza kusogezea mwanahabari ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia katika akaunti yako hii ya YouTube ni kwamba Urusi yadai kuteka mji wa Vuhledar mashariki mwa Ukraine. Taarifa zinasema wanajeshi wa Urusi wameudhibiti kikamilifu mji wa mashariki wa Vuhledar ambao wanajeshi wa Ukraine wamekuwa wakiulinda tangu kuanza kwa uvamizi wa Moscow miaka miwili na nusu iliyopita. Kamandi ya jeshi la mashariki mwa Ukraine ilithibitisha Jumatano kwamba iliwaambia wanajeshi ambao bado wanapigana katika sehemu za Vuhledar warudi nyuma ili wasije wakazingirwa. Kwa zaidi ya miaka miwili Urusi imekuwa ikijaribu kuuteka mji huu ili kusonga mbele upande wa kaskazini na kufikia vituo vya usafirishaji vya kikanda mwa Kurakhove na Pokrovsk. Wanablogu wa kijeshi wanaiunga mkono Kremlini walikuwa wamechapisha video kadhaa siku moja kabla ya kuwaonyesha wanajeshi wa Urusi wakiwa na bendera kwenye paa za majengo tofauti ya mji wa Vuhledar. Taarifa zingine mwanahabari ambayo tumeweza kukusogezea ni kwamba wanajeshi wanne wa Israel wauawa katika mapigano na Hezbollah ndani ya Lebanoni. IDF. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limethibitisha kuwa askari wake wanane wameuawa katika makabiliano ya mapigano wa Hezbollah kusini mwa Lebanoni. IDF inasema watatu walikuwa wa kitengo cha Eagles. Awali ilitangaza katika taarifa kwamba Kapteni Eitan Yitzhak Ostei mwenye umri wa miaka 22 aliuawa ndani ya Lebanoni siku ya Jumatano. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 22 alikuwa katika kitengo cha Eagles cha makomando maalum wa vita ya ardhini, IDF inasema. Awali IDF iliripoti kuwa inapigana maeneo kadhaa kusini mwa Lebanoni. Jeshi la wanahewa la Israeli waliwatumia magaidi na kuharibu miundombinu ya kigaidi kwa mabomu yaliyoongozwa kwa usahihi na ushirikiano ya karibu. Taarifa hiyo inaongozwa zaidi ya miundombinu 150 ya ugaidi imeharibiwa na mashambulizi ya hivi majuzi. Taarifa zingine mwana habari ambazo zimeweza kukusogezea katika YouTube channel yako hii ni kwamba waziri wa mambo ya nje ya Israeli anasema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ANTONIO GUTERRES hana ruhusa kuingia Israeli na amepigwa marufuku nchini humo. Kutoka hapa sina la ziada mpaka wakati mwingine, nikutakia usikivu mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika YouTube channel yako hii pendwa. Kutoka hapa sina la ziada, nikuage bye bye mpaka wakati mwingine. Asante.